Ina maana shemeji hauwezi kumsaidia?
Huyu mtu kumshughulikia inakuwa nini? Siwezi, kwa sababu watu waliomloga huyo mtu we acha, na akitaka apone waje waganga 999 ndo kuweza kumshughulikia huyo mtu. Mitihani midogo midogo, lakini mpaka sasa hivi jinsi tulivyokopo hapa kuna viumbe vya kila aina ambavyo msioviona nyinyi vimetuzunguluka. Kwanza kuna wachawi 777 wako hapa.
Wachawi?
Ya, wewe huwezi kuona. Tumeelewana? Na
Sasa shemeji tunafanyaje?
bila kwenda kwake huyo mtu apatikane waganga 996 ndo aweze kupona huyo. Tumeelewana?
Sasa shemeji anaweza akatuelewa kweli yule babu, maana alivyo mkorofi yule.
Nasema mtaelewana vizuri tu bila kuwa na wasiwasi.
Odi.
Nani?
Mimi hapa. Za saa hizi dada.
Sasa hizi hizo nzuri.
Dada,
Samahani, yule babu tumemkuta.
Babu yenu yupo?
na shida naye dadangu yule mzee. Mimi hapa nilipo nateseka mimi hapa. Naomba kama yupo tuitie.
Sasa shida hiyo nielezeni mimi. Ya huyo mzee huyo nielezeni mimi.
Tulikuwa tunaomba aje hapa ili tuzungumze kuhusu yale maswala ili tuyamalize dada yangu.
Sasa mbona baba yule kashaondoka tayari, kipindi cha mavuno kikawaia kuvuna.
Ah, dadangu. Tunakuomba dadangu, kama yupo tuitie mzee. Naumia, nione huruma mimi.
Dada, niko chini ya miguu yako, tunakuomba, tunakuomba.
Nateseka dadangu.
Tufanyie hivyo dada, tunakuomba.
Baba. Baba. Haya, wale wasiopatwa na matatizo mjini hapa ni wanajikuta wao hawapati matatizo yoyote.
Shikamoo mzee.
Shikamoo mzee.
Yaani nyinyi leo mnakumbuka shikamoo kwangu mimi. Nimekuja kwenu mara hizi mbili, hamkuwahi hata kuniamkia. Leo hii mnakumbuka mimi kuniamkia. Haya, marahaba. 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 Nimelipiza na zile siku mbili ambazo hamkuniamkia. Nini shida yenu?
Mzee wangu, nimekuja mimi kijana wako. Hapa nilipo mimi nateseka sana, nahitaji msaada wako, nisaidie ili niweze kuondokana na hii hali kama unavyoniona hapa mimi. Siko tayari hata kulipa mimi chochote yani. Nimekuja ili tuyamalize haya mambo yaishe kwa amani mzee wangu. Naumia mimi hapa.
Hey.
Unajua nyinyi mnajifanya wakaidi sana. Hata wewe natamani hata nikupige mikwaju wewe. Pumbavu. Mimi nimekuja kistaarabu, tuyamalize, tuyamalize. Lakini nyinyi mkajifanya bado tena nyinyi mkajifanya mna roho ngumu. Nawaambia wajukuu wangu mimi wanateseka. Tuyamalize basi niwalipe. Lakini nyinyi mkawa bado mnaendelea kuna wenzenu wanaumia, nyinyi mnasikia kwenu furaha. Leo hii mnakuja na nyinyi mnataka kusaidiwa.
Sikuleta ukaidi mzee wangu, zilikuwa ni hasira tu zile mzee.
Ndio.
Nilikuwa hasira.
Huyu ndo alikuwa anajitia, anajua kuongea. Vitu vile mnavijua thamani yake. Vitu vile mnavijua thamani yake. Haya leo hii. Kipi?
Umeona mwanangu?
Sio hivyo dada, tumekuja kuomba samahani ili tuyamalize. Tunaomba utusaidie kuongea na mzee basi.
Mzee, niko chini ya miguu yako mjukuu wangu. Naomba unisaidie. Niondokane na hii hali mzee wangu, naumia sana mimi.
Wewe ukitaka tuyamalize mimi na wewe. Kwanza kwa huyo mganga ambaye amefanya ile kazi ya kuwaumiza wajukuu wangu, mwanasiwe kwanza awatibiwe wajukuu wangu.
Kita watibia wajukuu wangu mimi. Na mimi nitakutibia wewe.
Hilo swala halina tatizo. Tumeongea na mganga wetu, amesema tuje tukuchukua wewe ili tuamalize haya mambo.
Navyotia huruma sasa. Hilo tu la 1500. Nikupa la 15,000.
Mzee utaniua mzee.
Kitale. Wewe Kitale wewe. Wewe mjukuu wangu wewe unakuwa una matatizo sana. Wewe ndio Kitale wewe.
Hapa huyu nimejua unaniita mimi.
Mimi nimemwita Kitale nikuite wewe vipi? Hebu waite hapo.
Wewe ile umeitwa kuwepo nchini.
Yaani huyu anafanya anapenda kujichetua huyu.
Sasa umeajiriwa huo ni mizigo.
Ah.
Piteni, piteni wajukuu zangu. Piteni wajukuu zangu. Haya, mzungumze wenyewe, mimi sizungumzi chochote. Mimi sitaki kuzungumza tena, zungumza wewe.
Habari ya saizi ndugu yangu.
Chana na mimi kabisa. Niko ulivyotutesa mwanangu inatosha. Ongea na babu hapa, atakachosema yeye ndo hicho hicho. Kuongea naye sitaki mwanangu, achana na mimi.
Ndugu yangu, punguza hasira ndugu yangu. Eh?
Wewe mimi ndo na hasira uongo. Mwanangu nitakupiga na ile meza sasa hivi.
Naumia ndugu.
Achana na mimi, ongea na babu ndo malizana, achana na mimi.
Huyo hawezi kukuelewa wewe. Kwa sababu wameteseka na mwenzake wote wameteseka. Sasa hakuna cha kuzungumza sasa. Mimi kama nilivyokuwa nimesema, suluhu yetu mimi na nyinyi wakatimiwe hawa kwa huyo mganga wenu, kisha na mimi nitakutibia.
Nimekuelewa, nimekuelewa mzee wangu.
Haya, tusipoteze muda, nataka tuende sasa hivi.
Asante sana.
Je, wajanja wakati kuna wajanja wenzenu.
Baba wewe mwanangu ulikuwa unachonga sana hivi vitu vya kawaida, lakini mwanangu ulikuwa unakaza sana mwanangu. Hivi vitu vya kawaida tu, bi mkubwa pia akamwambia kurudishie hela, umekaza utaki.
Mchanga mweupe dawa, usinione mtoto bwana, mchanga mweupe dawa, nione mtoto haya
Subiri, subiri mjukuu wangu. Hivi hapa wewe umeumia.
Unajua usela tena babu, niumia wapi usela?
Mchana gani bwana? Mimi mambo haya ndio siyapendi mimi. Haya, pita. Ndio mnakuwa mna mambo ya ajabu ajabu. Mtu mmoja umia unaweka.
nione mtoto bwana we, mchanga mweupe dawa, hey, nione mtoto bwana we, mchanga mweupe dawa.